Waukae ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwenye uwanja miongoni mwa viwanja ambavyo vimewahi kuwa vigumu, lakini mechi ya pili mfululizo katika uwanja huu mnashinda tena zaidi ya magoli 3. Umeonaje mchezo leo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tulichokipata hicho hicho, japo hatukutarajia kupata hichi, maana hichi tulichokipata kikubwa, lakini kwetu sisi sio kikubwa, tunaona kidogo. Walichokifanya uwanja kama ulivyouona, mvua haijanyesha huku ina mwezi mzima, lakini pichi wameilowesha maji, ilhali tu mpira biriani kukusanya moja moja zisiondoke. Umeona kabisa wachezaji anakimbia anadondoka, lakini mitope na wao washazoea kucheza mpira wao wa mkokonoko, piga mbele tukimbie, ndio maana umeona hali. Lakini kama pitch isingeloweshwa maji, pitch ikawa vizuri, basi na hakika kabisa jambo hili lingekuwa zito. Mtaalamu wa pichi huyu sasa labda nimlete huyu mtaalamu wa pichi, namuuliza miezi mingapi uwanja huu haijanyesha mvua hapa Manungu Tuliani?
Bwana, kwanza jitambulishe.
Okay, fine. Kwa majina naitwa Dennis Gaudens, ni certified kabisa landscaper na mtaalamu wa pitch zote za nyasi asili.
Bwana, wasiwasi wa wengi walioko wengi na hasa watazamaji wa uwanja huu ni namna ambavyo upande wa mashariki kule kumekuwa kama kuna tope, wachezaji wanaanguka. Nini imekuwa changamoto?
Wachezaji wao tu na stamina zao. Hapa ni Manungu Complex, uwanja wenye nyasi asili bora kabisa hapa Tanzania. Hauwezi kusema kwamba uwanja umenyeshewa ndio maana wameshindwa kucheza. Well, wameshinda lakini umemwagiliwa katika viwango vile vile. Kwa hiyo ndugu, umeshinda vizuri.
Subiri hapo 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 hapo. Kila mtazamaji aliyotizama kwenye TV, aliyotizama uwanjani ameona. Sikusema umenyeshewa, wameutia maji. Manungu haijanyesha mvua takriban miezi miwili. Lakini umeona kila wanaokimbia wachezaji tope kwenye viatu, vitu vinabanduka, wanateleza, wanadondoka, mtu anapiga chenga ya kwanza ya pili kadondoka.
Kwa sababu ya stamina, kwa sababu ya stamina, sio ubora.
Sio stamina. Bwana,
Uwanja
Sasa imekuwaje kwanza kule kwa na maji na
ubora watu wote wameona.
No.
tope?
Mitope imetoka wapi?
Twende tukaangalia kama kuna matope. Twendeni na kamera zenu, hakuna tope.
Hapa sasa unapata vipi?
Ni wao wenyewe wanaanguka wenyewe.
Ni wao wenyewe.
Hamna tope wala nini?
Hamna tope.
Tukija tukisema sasa, una maana kibarua chake kitakuwa kigumu, kwa sababu anajua alichofanya, alitegemea akifanya vile kutia maji au watakuwa mpira wao hawapigi.
Bwana wewe.
Baadhi ya unajua mastaa, upichi ikiwa mbovu ni utawapata. Uwanja kama huu unauona, kama mfano umewapata Wydad amekuja kucheza kwa Mtibwa hapa, atoki kwa sababu zaidi ya ile pichi, kwa sababu professional hawezi kukimbia vizuri, hawezi kupiga chenga akaenjoy, anaogopa majeraha na nini, pichi ikiwa na tope hivyo.
Anafungwa. Wydad hatoki. Kwa sababu timu yetu ni bora.
Lakini kwa hao ndo shida.
Kaitazama hii picha leo utaelewa.
Mitope tumeiona inalukaluka watu kama kuna maji, lakini tulijifikiria sisi, tuliona mvua haijanyesha zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo ina maana walichokifanya ili kutupunguza nguvu ya kuweza kupiga ile pila letu biriani au mipasi mingi mingi ni kuulowesha huo uwanja maji. Huyu simnani, usiwezi kumlaumu kweli, mtaalamu wa pichi, pichi inapenda, lakini alichokifanya leo uwanja kaulowesha maji, na hii kama unavyojua shamba la mpunga hilo.
Pichi inapendeza, pichi inapendeza. Pichi inapendeza. Pichi inapendeza, inatosha.
Dawe hilo, hili bawe miwa, tukisema miwa, tukisema mchele nini, lazima ardhi iwe na tope.
Huku kuna miwa bwana, huku kuna miwa bwana, huku kuna miwa, huku kuna miwa.
Kwa hiyo walichokifanya wamelowesha maji sawa sawa, ila hali Simba asicheze, lakini Mungu amejalia kwa kuwa tumezifuata Manungu Tuliani pointi 3, basi tumepata. Ndio maana wakaogopa kucheza Jamhuri. Jamhuri kule hamna tope, kule pichi yao ya kawaida. Kwa hiyo wakaona kule sasa ni kubaya, wakaamua kuja huku. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kuja kuchukua pointi 3, lakini na kupata sasa magoli. Unajua Simba tumezoea tunachukua ubingwa kwa magoli mengi. Kwa hiyo kile cha kwanza tulishabeba ngao, nyewe wote mmeona, wamebaki waliokuwa wananungunika sasa hivi wamebaki kwamba oh, tulienjoy na soka, tumepiga mpira mwingi, lakini baada ya mpira watu wamelia kilio kikubwa kabisa. Hata ni ndugu yangu Akilimali Makame umemuona alikukimbizeni ndugu zangu waandishi wa habari, hataki kuongea na nyie, wakati mwanzo anakimbilia kamera. Alikimbia baada ya mimi kumpokonya ile ngao ambayo niliokuwa mimi nahitaji, alikimbia.
Waukae, tuzungumzie safu ya ulinzi. Imeonekana leo Mateo Anthony hasa kipindi cha kwanza alikuwa kama anamuweza hivi Chefon Maron na mwenzake Kennedy Juma. Ni pengo la Henock Inonga au bado ukuta wa Yeriko haujakaa vizuri?
Unajua kipindi hiki cha Enoch Inonga amepumzika, umeelewa, yupo kwenye majeraha, unajua ndo anaingia Kennedy Juma. Kwa hiyo lazima waje wacheze na Chefondo.
Waelewane. Lakini licha ya hivyo, umeona baadaye kocha akamuingiza na Hussein Kazi pia. Aje kufanya kazi aone wana mechi kwenye hiyo. Kwa hiyo ina maana hichi kipindi cha mpito tu. Na Kennedy hamna mtu asomjua, ni anafanya kazi vizuri. Imetokea tu ya Mungu mengi, wamepata yale magoli, lakini kwa ukubwa wa Simba tukaanza tena upya na tukaweza kuwafunga. Kwa hiyo haya ndo tulostahili, matokeo tulostahili ni haya.
Mwanzo mzuri kwenu.
Mwanzo mzuri sana, na tunawaambia tu kila atakayekuja tutampa dozi ya saizi yake. Huyu tumempa dozi saizi yake inamtosha, pamoja tulitaka zaidi tumekosa, lakini atakayekuja tena nadhani anayofuata ni Dodoma. Kwa hiyo tutaenda kumpiga pale pale.
Dodoma kashafika daa na kusubirieni.
Tutaenda kumpiga pale pale da. Unajua Dodoma toka aanzishe timu yake nampiga tu.
Wewe unamjua
Nampiga tu. Kwa hiyo Dodoma kwangu furukuti, naokota na zile nyingine, naongeza na hizi, na kuwa na mlima mrefu, alafu pia ndo tunaendelea sasa na wa wenzetu Vimvinywila tuenze kupambana kwamba nani zaidi. Kwa hiyo sasa hivi Vimvinywila walishaanza, unajua walishaanza ratiba wakati inapangwa, waliyesema kwamba wamepangiwa mechi ngumu wakati ratiba inaanza. Au mara wamebadilika sasa, watasema Simba inabebwa. TFF sasa hivi itakuwa Karia mbaya, sijui Kasongo mbaya, kila mtu mbaya. Lakini hii sasa ni mazuri ya Simba tulivyosajili, tunafanya vitu. Umemuona hapa Willy Essomba Onana anafanya makubwa kabisa, lakini bila kusahau mtu alomsema sijui ana miguu ya vyuma kawekewa puti sijui nini na nini. Fabrice Luamba Ngoma alowatoroka airport, umemuona kazi aloifanya. Lakini mwisho kabisa ukamuona Muzamiru Yasini Selemba kaingia mwenye dimba lake na uwanja wote wa shamba la mpunga. Muzamiri ukimuingia atakupa kitu. Anaanza moja, anachukua, anaokota, anaenda kule, anakwenda anapokonya watu kafanya makubwa kabisa. Clatous Chota Chama umemuona leo kaonyesha ukubwa wake. Anajua wana Simba wanahitaji nini. Kwa hiyo ina maana wamekwenda, amefanya makubwa. Na Clatous Chota Chama wakati narudi Tanga pale mizani kabla ya kufika Msata, yuko Masai mmoja amesema anamtafuta Chama, ni watu wasiliane na Chama kila kitu, ana ng'ombe wake akampe. Kwa hiyo Chama ajue kwamba ana ng'ombe wake pale. Kwa hiyo ujumbe nitamfikishia ng'ombe wake yule, ajitahidi aidha yule tumwambie tu aje aletwe mjini au tumfate kule kule. Yuko pale mzee Alkasus, yuko pale, yeye ndo kiunganishi. Ukifika pale kuna mtu maarufu anauza Alkasus pale mizani, yule ndo kiunganishi, na yule Masai kamletea ujumbe ule. Mwisho wa yote ni washukuru wana Simba wote walohakikisha umepambana, dua zao, sala zao kuhakikisha kwamba Simba tunapata matokeo. Salimu Abdalla Mahana kutoka Oman, naamini atakuwa kafurahi, bila kumsahau Matondo Pharmacy pia naamini uko alipo atakuwa amefurahi. Kwa hiyo Simba nguvu moja. Kwa hiyo wale wote nawaambia tushikamane, Simba kila ilipo basi na sisi tuwepo kwa makubwa kama haya.